Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tunavyozungumza sasa hivi tuko hapa na mrembo Briana. Huyu ni ex wa Harmonize ambaye Harmonize alikuwa naye baada ya kuachana na Kajala Masanja. So huyu mrembo kama tunavyofahamu sasa hivi bwana yuko nchini Tanzania na alikuja takriban sasa hivi amemaliza wiki na yuko huko Zanzibar. Unaona bwana, ndo sehemu ambapo aliweza kutembelea kwa mara ya kwanza, aliweka location yake akiwa Zanzibar, lakini kwa sasa hivi tunavyozungumza yuko Dar es Salaam. Yuko Dar es Salaam kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo mdada huyu bwana bado yuko Tanzania na tutakuwa naye sana kwa sababu tuliona Rwanda aliweza kukaa, Kenya aliweza kukaa sana, na hapa Tanzania pia nadhani pia atakaa sana kwa sababu sasa hivi anakaribia takribani wiki moja toka amefika hapa nchini Tanzania. So kwanza watu walikuwa wanadai kwamba Briana kwa vile ameachana na Harmonize afute ile _TZ kwa sababu huyu mrembo watu wengi walimfahamu baada ya kuwa katika mahusiano na Harmonize, na yeye anatokea Australia, lakini jina lake kwenye Instagram yake alikuwa anatumia Briana_TZ. So watu walikuwa wanasema kwamba hiyo TZ kwa sababu gani amejiita TZ? Watu wakasema kwamba Harmonize bwana, crew yake yote aga ni Ibra_TZ, Harmonize_TZ, Angela_TZ, Chopa_TZ, Jerumani. Kwa hata mrembo huyu wakamwekea na yeye _TZ. Lakini sasa hivi kashafuta baada ya kuachana na Harmonize, na sasa hivi anajiita kabisa jina la mzazi wake, baba yake anajiita Jai. Baba yake anaitwa Jai. Kwa hiyo anasema sasa hivi jina lake ni Briana_Jai_. Briana_Jai_. Unaona bwana. So ameweza kupost hapo picha katika muonekano mzuri kweli kweli, na unaambiwa hiyo bikini ambayo kavaa ni ya kutengenezwa kwa mkono. Ni ya kutengenezwa kwa mkono. So akatagi pale watu waliomtengenezea ni kutoka hapa nchini Tanzania. Alafu akasema ni Tanzania ni hate. Yeye ni moto wa Tanzania. Yeye ni moto wa Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba Fred Vunja Bei siku hizi anakojoa pazuri. Hey, jamani. Fred Vunja Bei tena. Kwa sababu kwamba nchi hii ni rahisi kuingia lakini ni ngumu sana kutoka. Huyu mwingine akaja akasema ukweli mtupu. Ndo ukweli kabisa ambao haujavaa nguo. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kwani umefikia wapi shemeji yetu? Kwani umefikia wapi shemeji yetu? Kwa sababu kwamba nimecheka kama fara jamani. Kwa sababu kwamba Harmonize anapata wapi ujasiri wa kukuacha wewe mrembo mbichi kama wewe, anapata wapi ujasiri? Mwingine akaja akasema English ndo tatizo. Kwa sababu kwamba ongee naye Kichina kama Kiingereza tatizo. Kwa sababu kwamba demu alianza kujionesha matawi ya juu. Mwingine akaja akasema hawanogi wakiwa pamoja. Mwingine akaja akasema sema yule jamaa alikutumia akakuacha, ila huyu Makonde ni balaa. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba Makonde asingemweza huyu, ameshazoea kuzurura kila nchi, Tanzania asingeweza kukaa, kunguru huyu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba your best photographer was Harmonize. Huyu akaja akasema Briana knows this very well. Mwingine akaja akasema you so fun. Kwa sababu kwamba love is more fun. Mwingine akaja akasema but I think this girl Briana wasn't ready to be with Harmonize. Anasema that is why we look at mindset not beauty. Mwingine akaja akasema kwamba Harmonize sasa inakuwaje, chombo imekuja. Huyu hapa anasema kwamba ukimwangalia tu huyu mrembo unaona kabisa kwamba hakufaa kuwa na Harmonize, kwa sababu ndo hiyo sababu pia watu wengi wanatumia wanaume kwamba we look at mindset, tunaangalia katika akili, uelewa, ubongo and not beauty, lakini sio uzuri wa sura, urembo pia. Unaona bwana, shepu nini, watu waga waangalii hilo. Wale watu wenye kujitambua waangalii hilo, wanaangalia katika swala zima la ubongo na mchanganuo wa mambo. Kwa sababu kwamba Harmonize sasa inakuwaje, chombo imekuja. Okay, kwa sababu kwamba hadi umefika Dar es Salaam, niko na Kajala unaniuliza Briana unapunguza utamu. Mwingine akaja akasema what a beautiful girl. Mwingine akaja akasema kajaje huyu, kwa sababu kwamba she is so cute mom. Kwa sababu kwamba we naye usianze hapa.
Kilichokuleta nini huku? Kwa sababu kwamba I just want to shake up. Mwingine akaja akasema I guess right. Huyu mwingine akasemaje huyo? Usije haribu ndoa ya kaka yetu. Kumbe unakupenda Tanzania eh? Mwingine sasa akasema kwamba hivi Harmonize kakosa nini hapa jamani? Hivi Harmonize kakosa nini hapa jamani? Mwingine akaja akasema welcome back Briana, you are so hot. Mwingine akasema kwamba love you from village Briana. Kwa sababu kwamba damn, it is that hot in Tanzania. Cause you are so hot. 100% Briana. Kwa sababu kwamba sijui nini kimekuleta Tanzania tena. Unataka umkatae Harmonize. Mwingine akaja kwamba unataka wamkatae Harmonize, okay. Kwa sababu kwamba Harmonize hakupaswa ise. Mwingine akaja akasema enjoy your life. Kwa sababu kwamba uko wapi Kilipo? Mbona simuoni comment yake mzee baba? Kwa mwingine akaja akasema kwamba mwenye anataka connection ya Diva Lulu Diva available in all platforms. Basi anicheki. Mwingine akaja akasema kwamba Konde lazima apige. Kwa sababu kwamba you don't go back to your home. Kwa sababu kwamba welcome back Briana. Kwa sababu kwamba uko wapi sahihi mtoto mzuri? Kwa sababu kwamba Harmonize ni mpumbavu sana. Unamwacha mtoto mbichi kama hivi alafu unaenda kuhangaika na mzee. Anasema kabisa Briana we ni mtoto mkali sana. Lakini huwezi ukajua nini ambacho Harmonize alikuwa anakikosa. Kwa sababu kwamba nani kakwambia we ni Tanzania ni hot. We ni Tanzania ni hot. Anasema kwamba hati yetu yule aliyevishwa kidoleni, we ni mstafu bwana. Anasema kwamba ila tunakupenda sana. Anasema hivyo hivyo. Mwingine akaja akasema asije kaka yetu akachiti mkewe bure, nenda kwenu bwana. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha hapa kwa Briana. Wewe sijui una maoni gani bwana? Kwa comment yako hapo chini sitapita nalo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.